Sawa.
Bwana, matokeo yamekuwa kama ya wasiwasi, goli 1-1. Ule ugonjwa anasema kutoka kwao umehamia kwenu.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza sisi tunacheza mara mbili, au naweza nikasema tunacheza mara mbili kwa sababu tunacheza na timu ambayo husika, alafu tunacheza na nje na timu za pinzani. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachoangalia kikubwa ni pointi tatu, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Kwa hiyo goli moja kwamba alisababishi kwamba sisi kwamba tumerudi nyuma, hapana, bado tunaongoza mbele kwa sababu mpira ni ushindi wa pointi tatu. Kwa hiyo mimi nashukuru tumepata ushindi mzuri tu, pamoja nilikuwa mgumu, lakini tumepata ushindi wa pointi tatu.
Kwani mnahujumiwa? Umezungumza kwamba mnapocheza na timu mnacheza pia na timu zingine.
Mpira ni vita Mura. Mpira ni vita. Kwa hiyo lazima vita, kuna mpinzani lazima pia afanye mbinu mbadala ili aweze kukushinda. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa aliyekuwa juu anatamani kwamba sisi tushuke chini zaidi ili yeye azidi kuwa juu, kwa sababu ana hofu na sisi. Kama unavyomjua mnyama akiwa porini, huwaga nyuma hivi inakuwa hatari, aliyekuwa mbele anakuwa anaogopa. Kwa hiyo hofu yake lazima aweke defense mapema ili atupunguze tusije kwa kasi. Lakini sisi tunamwambia sisi bado tunakuja, tunataka tuko pale tunapohitaji, tunapopaitaka.
Huyo sasa ambaye mnashindana naye na unazungumza kwamba hapa mnacheza naye tofauti na timu ambazo mnacheza nazo. Yaani nafasi yenu sasa kwenda kuchukua ubingwa na yeye anaongoza ligi sasa hivi iko vipi?
Nafasi yetu sisi iko pale pale. Labda nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi vitu viwili kwamba tupo kimataifa. Yaani hapo nazungumzia Simba Platoon by aeroplane. Naizungumzia Yanga na Dodoma Jiji by basi. Kwa hiyo vitu tofauti. Kwa hiyo sisi tupo juu zaidi tofauti na wao. Kwa hiyo sisi sasa hivi akili yetu ina focus sana mashindano ya kimataifa kwa sababu tushauona utamu wa ile michezo, tushaonja pesa ile michezo. Kwa hiyo sisi tunaangalia pale zaidi, lakini kwanza kabla ya yote tuna defense hapa nyumbani tupate pointi tatu ili tuzidi kumnyemelea yule bwana. Akianguka sisi tunakaa.
Yanga bwana wamefanya usajili na usajili wao umeonekana jana.
Ndio.
Na wamezungumza kwamba usajili wao ni mara 10 ya Chama.
Ndio. Ndio.
Hii kama shabiki wa Simba unalijibu vipi?
Ndio. Mimi kama shabiki wa Simba ujue hata sasa hivi ukimzungumzia, siwasemi vibaya ndugu zangu vipofu wasiomuona Chama, ila wanasikia kwenye masikio. Yaani ukija kumzungumzia Chama wanakuambia katika Afrika, East Africa, East Africa. Naizungumzia East Africa, hakuna mchezaji kama yule. Kwa hiyo ukimzungumzia huyo mchezaji wao ambaye ameshinda kwenye mechi na Singida ambayo ipo daraja la pili, daraja la pili la kwanza. Daraja la kwanza unafananisha na kitu international level.
Wakati sisi kule ligi mwisho wa mwisho wa mwisho.
International level anashinda goli na Nkana, watoto wanashangaa. Anashinda goli na AS Vita, watoto wanashangaa. Ukamshindanisha na mchezaji unamshindanisha na mchezaji ambaye yupo katika timu yake ambayo bora, yeye ndio sweka, amekula goli 6 hapo uwanja wa Taifa.
Anashinda goli na Plateau, watu washangaa.
Chama humo ndani anafanya vitu vyake. Shehe, vipi bwana?
Yuko kwenye ligi yuko vizuri.
Usitake razi bwana.
8 itakuwa kwenye ligi ya kwanza.
Yaani Chama wanamzungumzia hivyo kwa sababu walishatoa ofa nyingi, walishamsingizia mambo mengi kwa ajili ya kumtaka, lakini Mo alisema hakuna mchezaji wa Simba mwenye thamani kwenye Simba ataondoka Simba kwa gharama yoyote. Na anawaambia Yanga wavunje vibubu, wachukue magodoro wauze. Magodoro kwanza, godoro moja mwaka mzima, sio juisi tunakula kila siku. Au vipi bwana? Au hela hawana, wafanye kila kitu, hawawezi kumchukua Chama. Yaani habari ndio iko hivyo. Sisi kama kawaida, na tutapanda pale pale tunapohitaji na tutakuwa juu kama kawaida yetu. Hatuna kwikwi. Hatuna kwikwi kabisa sisi.
Hizi ndo dalili za ubingwa.
Shukrani sana.
Niambie Arbab. Yes Arbab, Arbab, Arbab.
Bwana, kasi ya kung'ang'ania ubingwa imekuwa kubwa. Simba mmeonekana mnashinda goli 1-1 kwenye mechi hizi mbili za mwisho. Wanasema ugonjwa umehamia kwenu, lakini pia alama tatu zenu imekuwa ni ngumu sana kwa kuzipata kwa sasa. Unaizungumziaje kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Yani katika kwa sababu nakwambia ukweli, mwanaume akitafuta pesa lazima aumie, cha kwanza. Yoyote atatafuta pesa, hata kinda migodini lazima apate tabu. Ndio Simba, kwa sababu sisi kama unamsikia Manara alishasema, si back to back tunachukua ubingwa misimu 8 mfululizo mpaka sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna vipolo, ndio maana wanatukamia kesi hichi. Alafu sisi tuna focus mbele, sisi tunafikiria ndege sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usione sasa hivi wanajitahidi, wamejitahidi KCMC sawa. Lakini Simba dakika 75 hata goli moja lazima wakugonge. Ndio maana unaona papatu papatu mpaka wameshika golini wale. Bado pia vile vile mtu kapiga goli anaambia offside wakati mtu yuko kwenye movie.
Wanasema mmebebwa penalti.
Tumebebwa, walishikilia nini pale? Kwani Mbalede yale? Na kwa nini wameshika? Na ile goli kwa nini wao ndio wamebebwa? Kwa nini goli Mugalu kapiga bunge la goli tena kutoka movie? Wanasema offside, kwa nini offside? Ball position, ball control, ball power, ball nature. Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Ndio maana Simba unaiona iko hivyo, nakamiwa sana lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, na ubingwa tutachukua na nje tutatoboa.
Pointi tatu. Kikubwa ndio hiko tulikuwa tukihitaji pointi tatu, ila tu ni kwamba tunashindwa kupata magoli mengi kutokana na mfumo tunaoenda nao, kwa sababu kocha na mfumo wake anauamini zaidi, lakini mfumo wa Simba ni double striker kama unavyoona. Amejaribu kuweka kipindi cha pili double striker, ameona matokeo yaliyofanyika, kwa sababu unapoweka double striker inachangia kwamba wapinzani wasiweze kuja kukushambulia, wanazidi kukaa viungo wao kukaa nyuma zaidi, na wanajitahidi wao kuzuia.
Na sisi tunaweza kuja kuwasababisha kwa pembeni zetu, lakini tunashindwa kwa sababu tunaweka double single striker. Unapoweka single striker unasababisha wao waweze kummiliki striker wetu. Kama unavyoona striker mmoja tulikuwa tumeanza nao mfumo mwanzo aliweza kudhibitiwa na wao wakaweza kufanya mashambulizi. Lakini cha msingi tulichokuwa tunashukuru Mungu kwa sababu wachezaji wamejitoa na wameonyesha jitihada na tumeweza kupata pointi tatu, kwa sababu hilo ndio la msingi zaidi.
Mlikuwa mnaonekana mmempigia sana kelele Beno Kakolanya kosa lake ambalo amefanya dakika za mwisho kabisa. Pengine mashabiki hamuoni kama mnampa pressure zaidi ili aendelee kufanya vibaya kwenye mechi zinazofuata?
Hapana, unapopigiwa kelele inatakiwa uweze kujirekebisha, kwa sababu unapoachwa utaona kwamba umefanya sahihi, lakini ile kelele inakusababisha kwamba wewe uweze kuwa hauko makini. Lakini nao kitu kingine nayo ujue wachezaji wanakosa match fitness, umeelewa? Kwa sababu Beni anakaa nje muda mrefu sana. Kwa hiyo muda wake anaocheza ni muda mchache, kwa sababu msimu huu tukisema tuhesabu ni mechi chache alizocheza. Kwa hiyo tunajitahidi nayo kocha, kwa sababu inatakiwa makipa waweze kuwachezesha mara kwa mara, kuwabadilisha mara kwa mara. Kuna mechi hizi kama wewe umuamini, lakini jitahidi kwenye mechi hii hapa unamweka yeye ili tuweze kuwaweka sawa, kwa sababu kuna majeruhi. Unaweza ukashangaa kipa wetu tunamtegemea anapata majeruhi. Je, nani anaenda kucheza pale? Hakuna. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wachezaji, kipa Beni Kakolanya ni kipa mzuri sana, ni kipa mzuri, lakini sasa anapozidi kukaa nje anazidi kupotea, sijui umeelewa? Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni kwamba kocha tunamshauri ajitahidi kwenye mechi ambazo zinakuwa sio ngumu sana, ili aweze kumweka, ili aweze kuwa fiti na yeye tuweze kumtegemea kama tunavyomtegemea Manula.
Shukrani sana.
Asante sana.
Brother, leo na swali langu moja kwako. Ushindi wa bao moja mechi iliyopita, leo tena bao moja. Haukupi wasiwasi kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza mimi nashukuru kupata pointi tatu, alafu vile vile kama uliangalia game ilikuwa ngumu, lakini kwa upande wa pili baada ya sababu zile za mwalimu kuzifanya na kule mbele kuwa na watu ambao kama wawili ambao wanapelekea sema kuwa na striker wawili, mpira ulibadilika na Simba ikawa ina force ushindi. Na ndio maana unaona lile goli moja tumewaforce hadi wenyewe wameshika tukapata penalti. Na hata lile goli ambalo mwamuzi wa pembeni amesema offside ni kwa utashi wake, lakini ile ilikuwa ni goli halali kutokana na jinsi gani timu kipindi cha pili imekuja ilikuwa ina force kutaka ushindi.
Na ukarudie kuangalia kule.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa ushindi wa goli moja tunaopata kutokana na ligi ni ngumu, ni sawa na pointi tatu tunapata, lakini kwamba mimi naamini performance ni nzuri na ubingwa sisi tunachukua, hilo halina upinzani.
Wewe ni moja ya mashabiki ambaye ulikuwa unazungumza kwamba ushindi wa bao moja moja wa Yanga unawapa wasiwasi. Ni timu ambayo haijaunganika, haiwezi kupata kwa baadhi ya ushindi kwa mechi ambazo zinafuata kwa namna ambavyo wanashinda. Lakini leo imekuwa kwa Simba.
Yaani mimi nilichokuwa nazungumza Yanga kwamba kupata ushindi wa goli moja moja karibia game 10 hajawahi kushinda hata goli tatu. Lakini Simba katika game zake zote alizocheza ushindi wa moja moja ni game mbili tu. Kwa hiyo ina maana kwamba kikosi chetu sisi kilikuwa bora tangu zamani na kitabaki kuwa bora. Hao waliokuwa pale juu sio wametushika tu nafasi yetu. Si ndio mabingwa, sisi tunakuja. Alafu hamna kutuzuia sisi nenda zetu kimataifa, tuenda kufuzu hatua ya makundi, tunakuja kuchukua kombe letu.
Never miss, never miss.
Zile piskali zilizokaa pale juu hazitutishi wala nini. Sisi tunaita piskali. Sisi tunaita piskali na sio sisi. Yaani sio sisi. Hata yule bosi wao mwenyewe GSM anajua kwamba zile piskali ndio maana kaziletea Madela. Ndio hilo tu.